Alivyounyoosha mkono wake wa kulia kwa kile kinachodaiwa ni kupokea adhabu ya kikatili kutoka kwa mwalimu wake katika shule ya msingi ya Gituamba, kaunti ya Nakuru, ndivyo umesalia. Ila kwa sasa umepooza, kuvimba na zaidi kuvunjika. Na ameishi kwa maumivu haya kwa kipindi cha miezi 2 baada ya tuhuma za kucharazwa kiboko kwa makosa ya kuzungumza lugha ya mama shuleni.
Nilikuwa nimeongea lugha ya mama. Kulikuwa kuna kitu tulikuwa tumetengenezewa monto ya gunia mtu anaweka. Hasa mi sikuwa nimevaa. Akauliza nikasema ni mimi niko naye, akanichukua akiwa na hasira, akanipeleka staff room akaanza kunichapa.
Mwanafunzi huyu ambaye amekosa kufika shuleni kwa kipindi cha miezi 2 anahofia hataweza kufanya mtihani wake wa KCPE mwaka huu kutokana na hali yake. Mkono wake wa kulia umekosa kazi yake kwa sasa.
Sasa mimi hata hiyo mkono daktari aliniambia iko 50-50 juu nerves imeparalyze za vidole, hawezi fanya kitu chochote. Sasa ni 50-50, anafanyiwa scans kwa hospitali baada ya kila siku.
Mwalimu akaanza kunitusi ati wa Mutito na mama yake anaweza mpeleka wapi. Akanitusi, akaniambia kweli nimemaliza kuzurura dunia na mambo mengine mengi hata siwezi elezea. Ati mtu anayemtisha anaweza mtisha ni governor, hata president ati alipelekwa Hague na akarudi hawakumshika. Hata yeye hakuna pahali tunaweza mpeleka.
Kulingana na mvulana huyu, licha ya kumshtaki mwalimu huyo kwa jina Kariuki Mathenge kwa usimamizi wa shule, hakuna hatua iliyochukuliwa wala mazungumzo kufanywa.
Mimi nilikuja siku ya nne hapa shule nikakuta mwalimu akaondoka akatuacha hapa, naye mwalimu mkuu hakukuwako. Ndio nilishukuriwa na mtu mwingine anaitwa Mwenda, tukaingia kwa ofisi akaniambia wanisaidie, akakataa.
Aidha, juhudi za kuzungumza na usimamizi wa shule hazijafua dafu. Mama yake anataka haki kutendeka na hatua kuchukuliwa dhidi ya mwalimu huyo. Eunice Omolo, QTV.